Maji yanapotibuliwa, ingia upone. Bwana atusaidie. Kaa vizuri. Tutasoma kwa muda, alafu baadaye tutakwenda kwenye in action. Yohana sura ile ya 5. Yohana sura ile ya 5 nitasoma kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wake wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine kushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Tumekwisha kuomba kwa ajili ya neno. Tumekwisha kuomba kwa ajili ya neno. Bwana Yesu na atusaidie sana. Wangapi ni wagonjwa? Wewe ni mgonjwa, nyosha mkono wako. Bwana Yesu akusaidie. Huwa nashangaa sana. Biblia imesema kuna jamii kubwa ya wagonjwa wamelala katika lile birika, katika ule mlango uitwao Bethesda, watu wamelala. Tukiuliza hapa wangapi wana shida, utawaona wengine hawana shida, wengine wana shida. Lakini hapa niwaambie, kila mmoja ana shida yake. Kila mmoja ana shida yake. Inawezekana sio mgonjwa wa kichwa, inawezekana sio mgonjwa wa tumbo, inawezekana, ongeza sauti kidogo, inawezekana sio mgonjwa wa macho, lakini ni mgonjwa wa mawazo. Inawezekana sio mgonjwa wa kansa. Bwana Yesu atusaidie sana. Inawezekana sio mgonjwa wa kansa. Watu wamejaribu jaribu kujitetea wao katika shida zao, lakini imeshindikana. Watu wamejaribu kukimbia huku na huku, lakini imeshindikana. Leo nataka nikwambie, maji yanapotibuliwa, injili inapohubiriwa, uponyaji unapotangazwa, yule anayekubali kutoka ndani ndiye anayepokea muujiza wake. Hapa kila mmoja ana tatizo lake, ila matatizo yanazidiana. Hayazidiani kwa sababu ya mtu mmoja mmoja, hapana. Anayeumwa kidole anasema afadhali ningeumwa tumbo. Anayesema anaumwa tumbo anasema ningeumwa jino. Anayeumwa jino anasema afadhali ningekuwa na kansa ikaniwaisha nife. Watu wafikiri eti mtu akiugua na kufa. No, ziko siku za kufa mtu. Sasa wengi hapo kuuliza nani mgonjwa? Wote ni wagonjwa. Uumwi tumbo na umwa mgongo. Sasa wanapouliza nani mgonjwa, unyoshe mkono. Utakapokuja kuombea utapona. Wewe mwenyewe kwanza ujiamini, unaona uko sahihi, unaona sio mgonjwa. Kwa hiyo Mungu hawezi kufanya kitu. Biblia Inasemaje? Nendeni huko mkazunguke huko na huko, mkiweka mikono juu ya wagonjwa, lakini B, wenye haja ya kuponywa. Maana kuna mwingine ni mgonjwa, hana haja ya kuponywa, alishakata tamaa. Huyu amekaa miaka 38. Huyu mgonjwa aliyekutana na Yesu akamponya. Bwana atusaidie. Unakaa katika hali hiyo, umewekewa mikono, umekwenda wapi, hauponi. Inawezekana kuna kitu kinachokuzuia wewe usipone. Huyu mgonjwa anasema yuko malaika katika yale maji. Yule malaika kila siku huwa anashuka. Anaposhuka, si unajua malaika ni mjumbe. Wewe kila ibada neno la Mungu linashuka juu yako. Kila ibada unalisikia neno, lakini hakuna uamuzi wote unaochukua. Biblia inasema yule mgonjwa, Bwana Yesu akijua yuko siku zote hizo, akamuuliza unataka nini au unataka nifanyie nini? Baada ya kusema nataka kuwa mzima uniponye, yeye anasema Bwana mkubwa, yaani mimi sina mtu wa kunitia birikani. Bwana atusaidie. Kuna wengine nimeombewa mno mpaka kuna wengine walishakunywa maji, walishakula michanga. Nataka nikwambie Yesu ni yule yule jana, leo, hata milele. Aweza kukufanyia jambo lolote mpaka watu wakashangaa. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Huwa anatoa mifano ya watu ambao anaamini kutoka ndani, alafu Bwana anatenda muujiza juu yake. Huyu anasema sina mtu wa kunitia wapi? Birikani, wakati maji yanapotibuliwa. Maana kuna wakati malaika anashuka anayatibua yale maji, lakini kuyatibua yale maji sio kwamba wagonjwa wote wanapona. Anasema anayekuwa wa kwanza kuingia katika yale maji upona ugonjwa wake uliompata. Lakini mimi sina mtu wa kunitia mle wapi? Birikani. Nikiamua kwenda maji yametibuliwa niamke, mtu mwingine uwai mbele yangu. Na ndiyo maana napenda unisikie kwa dakika chache. Na ndiyo maana watu walio wengi hawapokei uponyaji. Waliookoka wanakwenda kupokea uponyaji, watu ambao hawajaokoka. Amedhamiria kutoka nyumbani kwamba nimechoka na dunia, nimechoka na magonjwa, naenda mimi niombewe. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Katika watu mimi ninaowaombea walio wengi ni wapagani, watu wa Mungu hawaamini. Wapagani walio wengi, hata akiweka kwenye simu, kuna kipindi fulani, ni miaka kama miwili mitatu imepita, tulikuwa na akina Baba Boke hapa, mtu kutoka Geita akapiga simu akasema, hapa nyumbani nipo hapa nina mgonjwa, ameokoka hajaokoka, tena Muislamu. Akasema naamini muombee. Saa hiyo hiyo tukaomba, mapepo yakaanza kumrusha huko. Nikamwambia weka mkono juu yake alafu tuendelee kuomba. Muda sio mrefu yule mtu akapokea uponyaji, akapona kupitia simu. Lakini kuna watu mko hapa kwa kutokuamini kwenu, kwa kutokusikia kwamba leo ni siku ya uponyaji. Kila siku utaombewa unabaki vile vile, kila siku utaombewa unabaki vile vile. Yule mgonjwa aliyekuwa kwenye birika lile angekuwa sio mdhaifu, angekuwa anaruka na kwenda pale anapona ugonjwa wake, lakini kutokana na udhaifu aliyokuwa nao hakuweza kuinuka. Haleluya! Wengine wanaogopa, ana ugonjwa wa kutisha, anaogopa, anasema nikisema taona aibu. Hakuna ugonjwa wa aibu, magonjwa yote yanafanana. Mwenye upele ni ugonjwa, mwenye kansa ni ugonjwa, mwenye kila kitu ni ugonjwa. Hakuna ugonjwa hauna unafuu, mradi unaitwa ugonjwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu mtu Yesu akamuuliza, unataka ufanyiwe nini? Kama ninavyokuuliza leo, unataka Bwana akufanyie nini leo? Maji yanakwenda kutibuliwa, Bwana akufanyie nini? Akasema sina mtu wa kunitia birikani. Lakini kwa sababu Yesu ni mtu wa watu wote, hababaiki wala hashindwi, akasema sina ya haja Malaika akasema, inuka, jitwishe godoro lako uende. Kuna mtu alizuia kwamba mbona hajapitia kwenye procedure ya uponyaji kwenye birika. Na ndiyo maana watu wa Mungu, hata ukizidiwa namna gani, simama kwenye uponyaji unaotokana na Mungu, sio uponyaji wa mazingaombwe, sio uponyaji ambao hauna formula za kimungu. Lazima uelewe uponyaji wa formula za kimungu. Nikasikia mama mmoja anasema, ametokea Shinyanga. Mimi nilipokula udongo, nikanywa maji, nikayakanyaga mafuta, nataka nikwambie hayo ni mazingaombwe. Wewe nenda huko, nenda. Yesu original ni yule tunayemhubiri aliyesema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hakuna jambo lingine. Hajaniambia mimi nifinyange udongo nimpe, no. Wengine wanasema mbona Yesu alimponya yule kipofu kwa tope? Sikiliza mpendwa, ulijua neno la Mungu. Ule ni ufunuo wa papo kwa hapo. Yesu alipokutana na vipofu wengine akutengeneza tope ili ampakae. No, hiyo ilitokea ni ufunuo wa papo kwa hapo ili akapona huyo, lakini is not formula ya kumwendea mtu yoyote aliye kipofu utengeneze udongo alafu ndiye apate kuona. No, haipo hiyo. Bwana Yesu atusaidie. Wamama walio wengi mmebeba maimani ya namna hiyo. Uliziki. Ngoja niende. Nabii, nimemwona nabii. Nabii, ukanipa udongo, ukanipa maji, nikanywa mafuta, sasa hivi nasikia mzima. Baada ya wiki mbili anakwenda kwa nabii mwingine. Niliombewa kule kwa nabii fulani, wakanishindwa. Wanakushindwa kwao ni wewe ni jiwe, hata jiwe linapigwa na nyundo linapasuka. Bwana atusaidie sana. Simama kwenye injili ya kweli, msubiri Bwana ili akuponye ugonjwa wako ulionao. Asipokuponya, mshukuru kwa kila jambo, mwambie Bwana, ipo siku utaninyanyua, ipo siku utaniponya, ipo siku utaonekana kwangu, wala usitafute njia nyingine. Huko hapa nimesikiliza jamani, wanasema hapa kuna uvimbe, hapa nimesikia mgongo unakatika. Nimesikia wanasema nisipomaliza siku mbili nitakufa. Huwezi kufa, mtegemee Mungu. Siku hata kama haumwi waweza kufa. Miaka yako ikifika mwisho ikagota, hakuna rufaa mpendwa. Sasa leo maji yanakwenda kutibuliwa. Kama ndani yako huwezi kuamini. Kuna mama mmoja alipiga simu akasema, mimi unajua mambo yote yawezekana, Yesu aweza kufanya njia pasipo na njia. Akasema nina watoto 6, wote ni wa kiume tu. Sasa mchungaji, inawezekana nimeshabeba mimba nikapata mtoto wa kike. Akasema yote yawezekana kwa kila aaminie. Kama aligeuza bahari ya Shamu ikapatikana barabara, aweza kugeuza ujauzito wako. Kama alikuwepo mtoto wa kiume akawa wa kike, amini tu. Akasema naamini kuanzia sasa nitapata mtoto, nimepokea. Alikuja kujifungua, akajifungua mtoto wa kike. Bwana atusaidie. Haleluya. Mwingine sio mbali, ningekwambia lakini sitaki nimtaje jina. Ni wa hapa hapa Mwanza, tena uko miti ya Nyerere huko. Mwingine alikuwa amekosa, anasema mimi kila ninapokwenda kupimwa wanasema sina ugonjwa, lakini mimi ninaumwa sana. Haleluya. Nikamwambia kuumwa kwako tengeneza wewe na Mungu wako, mambo mengine ni ya kutengeneza na Mungu wako. Ule ugonjwa unakuacha umeruhusiwa kwa sababu maalum, tengeneza na Mungu wako. Akatengeneza ugonjwa ukamwacha. Katika dunia hii na katika mwili utaugua, lakini yuko Yesu anayesimamia magonjwa yetu. Bwana Yesu atusaidie. Nasema mimi yani nilishaombewa mno na manabii wanakutabiria, unajua shika huku, shika huku. Unasikiaje, unasikiaje? Hebu jaribu kwa chama. Zinatoka kokoto. Hey, wewe ni garasha. Maana kokoto ziko kwenye magarasha huko. Acha Nasi ati wewe ni shirika la Wembe wewe. Ndio mnataka hayo. Injili kamili hamtaki. Maji yakitibuliwa, njooni jamani wagonjwa. Mwingine haleluya, alikuwa anaanguka kifafa. Mimi nimeona watu wengi, kwa sababu sijaanza kuhubiri leo, mtu anaanguka kifafa. Wale Wasukuma wasema kandi mpaka kabambaili. Ikifika wakati wake anakaa nyumbani, atembei majira yakiwa hivi. Alafu hivyo vitu vinakwenda na mizimu. Haleluya. Ni sawa ni watu wa Bukoba nyinyi. Niliwaambia mimi siwezi kulima vanila. Mungu alishanionyesha vanila ni kitu gani. Siwezi. Ya mashariki. Hey. Ya mashariki. Kuna zao gani lina pesa kama vanila? Halipo. Halipo. Lakini na mashariki. Linayo masharti. Mama pigani Yusufu, wewe unailima? Hujawahi kuilima. Ifuatilie. Hivi kati ya mizimu ya Kisukuma na mizimu ya Kihaya kuna uhusiano? Eh? Na uliza kuna uhusiano? Kama haupo, inakuwaje vanila mpaka izalie kwenye makalekale ya Kisukuma? Alafu awepo mtu wa kuziwanisha jike na dume. Hey. Pepo Maimuna ati. Bwana Yesu atusaidie. Kuna mambo mengine tunayaendea lakini hayana faida. Wewe unaangalia uchumi, uangalie madhara na faida. Sasa ni sawa na watu wa Mungu. Ukiona uko salama ibadani uende. Ukibana kidogo tayari, mchungaji uko wapi? Mzee wa kanisa uko wapi? Mama mchungaji uko wapi? Festo uko wapi? Johnson uko wapi? Mtumishi yupo? Yupo. Mwingine alipiga simu kasema nipo. Nije nyumbani sitaki. Usinidisturb, nenda kanisani. Hai hayaishi. Wengine wanaombewa, nataka niwaambie, unakuwa na shida unaombewa halafu nakataa. Ipo shida itakuja zaidi, ipo shida itakukabili na watu watanyamaza. Kwani nafikiri umeshinda? Hamsomi, pepo hamtokapo mtu, magonjwa yanapomtoka mtu asiendelee na habari ya imani. Yale mapepo yanakwenda kuchukua mapepo wengine wabaya zaidi ya 7. Ulikuwa unaumwa kichwa, mgongo unaanza. Ulikuwa unaumwa mgongo, tumbo linaanza. Ulikuwa tumbo unaanza kutamani kuzini. Ulikuwa utamani kuzini, unaanza kutamani kuroga. Ulikuwa hutaki kuroga, linaingia pepo lingine la kichefuchefu, utafikiri uko mimba kila wakati. Nipe kaembe yako. Mwanaume unaomba maembe mabichi. Bwana atusaidie. Itakuja. Wewe ukiombewa Bwana akakuponya, endelea na Mungu wako. Hakuna penye faida kama kuwa na Mungu. Heri uvikose vyote, lakini uwe na Mungu katika maisha yako. Heri kupata faida kwa ajili ya Mungu kuliko kupata faida kwa ajili ya shetani. Unakaa nyumbani, ibada zinapita, Jumatano haupo, Ijumaa haupo, Jumapili ndio unatokeza kama nini ule ugonjwa wa nini mnaoita ule? Ugonjwa gani ule? Si mnaujua? Unatokezaga hata kama uko sokoni katikati ya watu hauna aibu. Unachukua. Nani huyo nani? Ama ukisogelei. Angalieni asije akawatemea mate. Afa ajitambui. Huwa uchukui muda mrefu ukikuacha. Bahati nzuri unakutana na yule. Umekuwaje? Mimi Manila. Uko wapi hapo? Mimi nilikuwa sijui Igoma, alikuwa baba mmoja tajiri. Watu wanamheshimu. Siku moja hii barabara ya kwenda Shamaliwa hii. Hapo Igoma, si unajua kiprefu cha kwenda Shamaliwa. Pale katikati wakaona mtu anafanya hivi. Watu wanauliza anacheza au dakika ngapi tu kafunte kambana. Wakasema yo kashaka kuangalia na maroyo. Alipotoka ai mate yako hivi nainuka kile. Baba pole. Kwani nalibabizaka kine? Okwaga baba. Nakwaka. Hii hakuna nini kwa kizunguzungu.
Kumbe siku zake zile ambazo alitakiwa huko zilichengana na tarehe. Mtu wa Mungu unayeheshimiwa, unaambiwa na Mungu fanya 1 2 3, hautayaweza mambo ya dunia hii. Unakaa na mateso. Ukisoma katika Matendo ya Mitume ile sura ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza na kuendelea, alikuwepo mtu ambaye ni kiwete, na huyu kiwete aliwekwa kanisani penye mlango wa msuli. Kila yeye hakuwa na habari na ibada, hakuwa na habari ya kuomba, hakuna siku alisema mniombee. Yeye wale ndugu zake walimbeba wakampeleka pale ili aombe sadaka kwa watu wanaoingia hekaluni. Hakuna siku alisema mimi nataka niwe mzima nitembee. Siku moja wakati wa kusali saa 9, Petro na Yohana wanaingia katika lile hekalu. Kama kawaida yake amekaa, napenda unisikilize, Bwana Yesu atusaidie. Wakamkuta amekaa, akawakazia macho anawaangalia, naomba mnipe sadaka, mnipe pesa, nipeni fedha jamani. Wakamwambia hivi, hatuna fedha wala dhahabu, tunachokupa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende, simama uende. Sisi mambo ya pesa hatutaki, mambo ya nguo hatutaki, simama uende. Na hawa watu walikuwa wanamleta, wanaingia kanisani. Inawezekana hata wewe una ndugu zako uambii neno la Mungu, una ndugu zako ni wagonjwa, uwaonyeshi uponyaji uko kwa nani? Bwana Yesu atusaidie. Biblia inasema mara moja yule mtu akasimama. Aliposimama hakwenda nyumbani kwao wala hakukimbia sehemu nyingine, wakamuona hekaluni. Haleluya! Anacheza, anasifu, anaimba, anamtukuza Bwana. Wakasema huyu si ndiye mtu alikuwa anaomba? Mungu akikutokea watu wote watanyamaza. Mungu akikutokea Bwana atasema leo napenda nikwambie, haleluya. Siku moja mwaka jana tulikuwa tunaomba hapa, siwezi kukwambia, nilifanya counseling na watu nikawa naandika, akaja binti mmoja akasema mimi nimepimwa, haleluya, nimepatikana nina ukimwi. Nikamwambia taaminije? Nenda ukalete vyeti. Akaenda akaleta vyeti, tukavisoma, ameathirika. Nikamwambia kwa sababu umekubali kufunguka, Yesu atakuwa pamoja na wewe. Majira na mwaka kama huu hautapata ukimwi. Mimi namwamini Yesu, hata ukitoa machozi, Yesu ni mwamba, ashindwi jambo lolote. Yeye anazidi baruti zinazopasua mawe, Yesu anazidi moto. Ukimwamini yote yanaisha. Haleluya. Nikamwambia nenda nyumbani, alafu ukifika wakati wa kliniki nenda ukapime, ukamwambia unajua kuna wengine wameokoka hawaamini, ukiyasema hata maneno haya wanaona ni upuuzi. Mimi nashuhudia, kwa nini niseme kitu ambacho hakitatokea? Bwana Yesu atusaidie. Utakaa ulivyo hivyo hivyo, wasiwasi na mashaka, wanapona wengine, wewe huwezi kupona. Haleluya. Leo nakupa mifano. Hatutaki sisi testimonia uingie kwenye redio, nilikuwa hivi na hivi na hivi. Hapana. Tukakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, akarudi tena kliniki kule. Wakamwambia mbona hatuoni, umetumia dawa gani wewe? Akakuambia akanyamaza. Mwezi mwingine uliofuata akaenda, wakapima, daktari akamwambia hauna kitu chochote sasa, hatuoni kitu chochote. Wakamuuliza utumia dawa gani? Akasema niliombewa. Niliombewa. Haleluya. Hata leo ukimuuliza, kwanza alitaka kufa, alitaka kuzimia, hakuamini kilichomtokea. Mwaminini Yesu wapendwa, kila jambo anaweza kufanya. Una wasiwasi ndio maana upokei, una wasiwasi ndio maana uponi, unatumia madawa na madawa ufunguliwi. Leo ufunguliwe katika jina la Yesu aliye hai akufungue. Nikasikia siku moja nikampigia simu, vipi unaendeleaje? Anasema mchungaji, Yesu atusaidie sana. Haleluya. Watu wanajua kuna mtu hapa alikuja hapa. Tunakupa ushuhuda ili uamini au uponywe. Yeye anatokwa damu siku zote. Damu zinamtoka kila inapoitwa saa, sekunde, saa, damu inatoka. Hana amani. Akienda kwenye biashara yake anauza, lakini hana amani. Unaweza ukawa na duka, unauza duka, kumbe ni mgonjwa. Unauza ili usife kwa sababu ya mahitaji. Inawezekana ukawa na ofisi, uko ofisini, lakini ni mgonjwa, hutaki kuponywa wewe. Leo Bwana Yesu yuko pamoja na wewe. Haleluya. Sisi unajua sisi hatuna mbwembwe nyingi mpaka ukasema mimi nashangaga watu wanaombea mtu mpaka masaa 6. Hey, Biblia inasema wekeni mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Unakazana. Hey, oh, hey, labda ungia aliambiwaje? Umepona, nenda ukajionyeshe kwa makuhani. Tayari. Mradi yule mtu aamini na yule mtu akupiga, mbona Bwana Yesu hujaniombea? Unaniambia nikajionyeshe kwa makuhani. Sema nenda ukajionyeshe kwa makuhani wakati uko njiani ametakasika. Leo mpaka watu wang'ang'ane. Hey. Stoki, alafu nakuona juu. Siende. Nafikiri mko kwenye interview. Siendi. Toka toka, sitoki. We nani? Mimi kaulize pepo we nani? Chatua tu kama hutaki na kufa hapa. Pepo na kufa kama hutaki. Umetoka kwa nani? Hakuna binadamu ambaye ameruhusiwa kukaa na pepo. Tunakaa na pepo kwa sababu tuizo nilija na masamba. Hakuna aliyeruhusiwa kukaa na jini. Hakuna aliyeruhusiwa kukaa na mateso. Hakuna aliyeruhusiwa kuwa mnyonge. Yesu anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Amini tu unayofundishwa, amini tu, haya mambo yote yatatoka. Yesu yuko, Yesu yupo. Haleluya. Yule mama akaenda. Baada ya siku chache anasema namshukuru Mungu. Hata sasa hivi ameandika message au nataka nisome, maana wengine mpaka mbona mpaka Thomas alionyeshwa vidole alama za nini? Za mikuki na misumari, wakati yeye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Aamini, inawezekana hata mchungaji anayesema uyaamini. Kwani wako akina Tomaso mpaka wa zamani, hata sasa wako akina Tomaso. Habari ya uzima baba, na wasalimie wapendwa wote wa kanisa la Penueli, waambie na wapenda na ninawatakia ibada njema. Naendelea kumshukuru Bwana kwa kuondoa msiba wangu. Au nikupe simu upige wewe ambaye hujaamini mpaka leo? Maana kuna wengine hawaamini. Bwana asifiwe. Haya unayoona yanajitokeza. Ehe, ulikuwa ni mama? Nilikuwa mtoto wangu. Ikawaje? Unasemaje sasa? Mungu wa ukombozi hapa siwezi kumwacha. Unashaurije? Na washauri watu wote mwende kwenye madhabahu ya ukombozi, maana Mungu yupo wa kweli. Sisi haya hatuyataki, tunampa sifa utukufu Mungu. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja nizime. Aminini, muaminini Yesu. Haleluya. Niliwaambia kila siku nawaambia, unaweza usiamini, kumbe Bwana ana nafasi ya kukuponya. Kuna wengine hapa mlitupiwa mapepo, mlionewa. Kuna wengine akikuona na kasura keupe. Kuna baba mmoja Mnyakyusa alisema mimi siwezi kuoa mwanamke mweupe, nitapigana na watu sana. Na kwa nini? Maana hata akiwa kule unamuona tu. Kwa hiyo na watu wanamuona tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Amen. Kuna mambo yametengenezewa kila siku, vitu vinatembea kutoka mbinguni, vinapanda, kikifika hapa kinafanya pi pi pi. Sasa mimi kabisa kineshu Mulungu Mulungu. Kikisikia unataja tena Mungu kinahama. Kinakuja bega hili. Mungu Mungu kinahama tena, kinateremka kinakwenda kwenye miguu, kinabana kwenye kwato.